Ndiye Samia Suluhu Hassan 2025.
Taragisi.
Hayawi hayawi na sasa yamekuwa.
Mwenyekiti na mnegegege.
Na kwenu Samia namleta.
Unamleta Mama Samia.
Na huyu ndiye Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Leo tunaanza rasmi kampeni. Mimi na mgombea mwenza tutazunguka kila pahala ndani ya nchi yetu kuwaeleza wananchi yale tunayokusudia kuyafanya. Niwatake wagombea na viongozi wote wa CCM, twendeni kwa wananchi, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba, tukaeleze kazi iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi na yale ambayo CCM imepanga kuyafanya miaka 5 ijayo, ili wananchi watupe ridhaa ya kwenda kuyatekeleza.
Chama cha Mapinduzi CCM kimezindua kampeni za mgombea wake wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe, Dar es Salaam. Safari ya kuomba ridhaa ya kuiongoza Tanzania kupitia kwa Watanzania imeanza rasmi. Katika uzinduzi huo, mgombea wa urais kupitia CCM amebainisha dhamira ya kuendelea kuwatumikia Watanzania huku chama kikikusudia kuendeleza utekelezaji wa kutoa huduma kwa wakazi wa Dar es Salaam. Itakumbukwa kwamba mwaka 2020 katika mkoa wa Dar es Salaam, Chama cha Mapinduzi kiliahidi na kutekeleza ilani kwa ujenzi wa barabara, miradi ya maji, kuboresha huduma za afya na miundombinu ya madarasa na huduma mbalimbali za kijamii. Waliahidi na wametekeleza.
Katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025, serikali imetoa shilingi trilioni 3 bilioni 640 kwa ajili ya mifuko ya uwezeshaji ya IMASA, BBT, TASAF na SELF na kunufaisha watu milioni 24. Mpango wa TASAF umeongeza idadi ya kaya zilizolengwa kutoka 876,440 mwaka 2021 hadi kaya 1,374,916 mwaka huu 2025, huku jumla ya wanufaika wote wa TASAF wakifikia 6,983,665 mpaka mwaka jana 2024.
Na haya ndiyo matarajio ya wananchi kutoka kwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Na matarajio makubwa Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu atakapopita, ni mambo mengi atafanya kwenye nchi hii, kwa sababu kuna miradi mingi ameianzisha, anatakiwa kuikamilisha. Lakini vile vile kwa kipindi cha miaka 4 tu ambayo aliachiwa madaraka na mtangulizi wake John Pombe Magufuli, tumeona mambo mengi makubwa aliyoyafanya.
Tunatarajia mama ni mama anakuwaga na huruma, tunatarajia ataanzisha mengi na mazuri ndani ya miaka yake 5. Tunatarajia kupata vitendea kazi vingi tu, tukisema vitendea kazi na maana ya miundombinu, afya, elimu, sekta nyingi tu tunaamini mama ataziweza.
Tunatambua kazi anayofanya mama na tunaamini sababu kuna vitu tayari ameshavianzisha inahitaji viendelezo, lakini pia kuna vitu ameshavikamilisha. Kwa hiyo kwa imani ile ile ambayo tulimpa katika hii muhula uliopita, basi naamini matarajio yale yale atayachukua na kuendeleza muhula unaokuja.
Mimi kama kijana nina imani kuwa mama akishinda ajira itaongezeka. Mengi amefanya, lakini tunategemea mengi zaidi ambayo yatatokea.
Kuna reli ya SGR inakuja, kuna flyover kubwa zinapita mjini hapa za SGR, lakini kuna meli tumeona mradi huo umetekelezwa. Kuna mradi mkubwa wa daraja ambao uliacha asilimia kama 30, yeye ameumalizia. Lakini pia tumepata meli ya uokoaji Ziwa Victoria kwenye visiwa.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ataenda kuikamilisha kwa ukamilifu sana ilani ya chama ambayo itaanzia 2025 mpaka 2030 kama Watanzania tutampa ridhaa.
Matarajio yangu Tutakapompa ridhaa Dr. Samia kwa awamu hii tena ni kumalizia miradi ya mikakati ya miaka 5.
Akimkaribisha mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM ili kuomba kura kwa wapiga kura, makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara ndugu Stephen Wasira amesema CCM imejipanga kikamilifu kutekeleza ilani ya 2025-2030 kwa manufaa ya Watanzania wote.
Samia, Samia tena, tumpe kazi amalizie reli ifike Kigoma na Mwanza. Na Mwanza wanaisubiri kwa hamu, maana inaendelea kujengwa kutokea Mwanza kuja Isaka. Na Tabora kile Kigoma wanaisubiri. Na sasa tunaunganisha kutoka Uvinza kwenda Msongati, ambayo hatima yake itaunganishwa na DRC. Kwa hiyo nasema hayo ndiyo mambo ambayo alikabidhiwa Rais Samia. Lakini mambo ni mengi. Katika elimu, Dar es Salaam peke yake amewajengea shule za msingi 222 kwa miaka 4 kwa sababu ya wingi wa watoto. Sekondari, vituo vya afya, amejenga hospitali 11 katika jiji la Dar es Salaam. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan tunayemleta kwenu.
Alichukua muda mfupi sana kujiimarisha katika nafasi hiyo. Alikuwa kama komando aliyetua kwa mamvuli eneo la mapigano huku akiwa anapiga risasi. Mama Samia alipokea nchi ikiwa imeanza kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati iliyoachwa na hayati Magufuli. Bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa makao makuu ya serikali Dodoma, ujenzi wa reli ya kimataifa SGR, ujenzi wa daraja la Magufuli na mingineyo. Na miradi yote hiyo ilikuwa inahitaji fedha nyingi ambazo bahati mbaya mingine haikuwa imepangwa katika bajeti za serikali. Baadhi ya watu walisema wazi wazi kuwa miradi hiyo itamshinda, lakini kwa uhodari na ujasiri mkubwa ameweza kukamilisha miradi hiyo kuliko vile ilivyotarajiwa. Na anaendelea nayo kama mradi wa SGR sasa anaendelea nao, anatoka Dodoma kwenda Tabora, baadaye kutoka Isaka kwenda Mwanza, Tabora kwenda Kigoma, Uvinza kwenda Burundi. Yote hayo hayakuwepo wakati anapokea. Rais Samia ni kiongozi mwenye maono ya mbali.
Na huyu ndiye mgombea mwenza Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme neno moja tu. Niko tayari, niko timamu kutekeleza maelekezo yako na ya chama chetu, kutafuta ushindi wa chama chetu na baadaye kufanya kazi kwa juhudi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nakushukuru mwenyekiti.
Akihutubia maelfu ya wananchi waliojitokeza katika uzinduzi wa kampeni hizo pamoja na ahadi lukuki, CCM inanadi ilani ya uchaguzi ya 2025-2030 yenye kurasa 77 zilizobeba matumaini lukuki kwa wananchi kama vile kuchochea mapinduzi ya uchumi wa kisasa, fungamanishi, jumuishi na shindani, uliojengwa katika msingi wa kuongeza thamani rasilimali zinazozalishwa nchini, kuongeza fursa za ajira kwa vijana, kuongeza kipato kwa wananchi na kupunguza umaskini, kuboresha maisha ya watu na ustawi wa jamii, kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji, kukuza matumizi ya sayansi na teknolojia katika shughuli za kiuchumi na kijamii, kudumisha demokrasia na utawala bora, kudumisha muungano, amani, utulivu na usalama na diplomasia ya kimataifa, kudumisha utamaduni wa taifa na kukuza sanaa na michezo na kuongeza kasi ya maendeleo vijijini. Aidha, katika hatua nyingine, ilani hiyo inaakisi dira ya taifa ya maendeleo ya 2050, inajielekeza katika malengo na shabaha ya kuwa na upatikanaji wa huduma jumuishi za hifadhi ya jamii na maendeleo kwa wote.
Tumefungua ukurasa mpya wa matumaini kwa taifa letu. Safari ya kutekeleza dira 2050 imeanza. Azma ya serikali nitakayoiunda pindi nitakapopata ridhaa yenu ni kuendelea na mabadiliko yanayogusa maslahi na ustawi wa maisha ya wananchi moja kwa moja. Kwa kuwa tutapita kueleza yaliyopangwa kutekelezwa na ilani ya CCM katika kipindi cha miaka 5 ijayo kwa ujumla wake na kwa kila eneo nchini, niruhusuni sasa nitaje mambo machache ambayo nitayafanya ndani ya siku 100 za kipindi cha pili cha awamu ya 6. Katika kutekeleza sheria ya bima ya afya kwa wote, tutazindua rasmi mfumo wa taifa wa bima ya afya kwa wote kwa awamu ya majaribio, tukianza na wazee, watoto, mama wajawazito na watu wenye ulemavu. Gharama za matibabu kwa makundi haya zitabebwa na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Vile vile, serikali itaanza kugharamia kwa 100% matibabu na vipimo vya kibingwa kwa wananchi wasio na uwezo kwa magonjwa yasiyoambukizwa ikiwemo saratani, figo, moyo, sukari, mifupa na mishipa ya fahamu. Haya ndiyo magonjwa yenye gharama kubwa ambayo wananchi wasio na uwezo wamekuwa wakishindwa kumudu gharama zake. Ili kuimarisha huduma za afya, serikali itaajiri wahudumu wa afya wapya 5,000 ndani ya siku 100, 5,000 wakiwemo wauguzi na wakunga ili kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto. Jambo jingine, tutapiga marufuku, ndugu wananchi, tutapiga marufuku hospitali yoyote nchini kuzuia miili ya marehemu kuchukuliwa. Kuzuia CCM oye! Haya, tutapiga marufuku kuzuia miili ya marehemu kuchukuliwa na ndugu zao, hata kama gharama za matibabu aliyopatiwa marehemu hazijalipwa. Tutakuja na mfumo mwingine, tutakuja na mfumo wa kuhakikisha jamaa wa marehemu wanalipa gharama, lakini sio kuzuia miili ya watu waliotangulia mbele za haki. Kwa upande wa sekta ya elimu, tutaandaa mkakati madhubuti wa kisayansi kuhakikisha kila mtoto wa darasa la 3 anaweza kusoma, kuhesabu na kuandika bila shida. Na katika kulitimiza hili, tutaajiri walimu 7,000 wa masomo ya hisabati na sayansi. Katika hatua nyingine tutazindua mpango wa pamoja kati ya waajiri, vyuo vya ufundi stadi yaani VETA na vyengine, na vyuo vikuu kwa lengo la kulinganisha mafunzo na mahitaji ya sekta za kipaumbele kama nishati, tehama, viwanda vya kuongeza thamani na maeneo kama hayo, na kuwafanya wanafunzi wa VETA wanapotoka madarasani waweze kuchukuliwa viwandani Ili kufanya kazi zao za mazoezi. Lakini katika hatua nyingine tutatenga fedha kiasi cha bilioni 200 ili kuwezesha upatikanaji wa mitaji kwa wafanya biashara ndogo ndogo na za kati na kuwezesha uendeshaji wa kampuni changa, yani startups. Tutarasimisha sekta isiyo rasmi. Hii ni sekta ya kina mama lishe, maafisa usafirishaji bodaboda na bajaji na wajasiriamali wadogo. Watarasimishwa ili waingie mfumo rasmi wa serikali na waweze kupata huduma zao na wenyewe waweze kushirikiana na serikali. Tutaanzisha programu maalumu ya ujenzi wa mitaa ya viwanda wilayani yenye kulenga kuzalisha ajira kwa Watanzania kupitia kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi, madini na misitu pamoja na uzalishaji wa vifaa vya ujenzi. Tutaanza utekelezaji wa ujenzi wa gridi ya taifa ya maji kwa lengo la kuwa na vyanzo vya uhakika vya maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani, kilimo, mifugo na biashara. Gridi ya taifa ya maji itahusisha vyanzo vikubwa vya maji kutoka maziwa ya Victoria, ziwa Tanganyika, lakini pia ziwa Nyasa pamoja na mito mikubwa nchini. Tutaendeleza jitihada za matumizi ya nishati safi ya kupikia, hatua ambayo itapunguza utegemezi wa kuni na mkaa na kuweza kuhifadhi mazingira. Vile vile tutaanzisha mifumo rafiki ya uwajibikaji ambapo mawaziri, wakuu wa mikoa na watendaji wengine wa serikali watatoa taarifa na kujibu maswali kutoka kwa wananchi kwa njia ya kidigitali na SMS za bure. Kutakuwa na mifumo hiyo, na hiki ndicho kipimo kitakuwa cha mawaziri. Ameulizwa, ameelezwa shida ngapi, amejibu ngapi, amechukulia hatua ngapi. Hichi ndicho kipimo chao. Vile vile tukiongozwa na falsafa ya R4, tutaendeleza mashauriano na wadau wa siasa, taasisi za kiraia na sekta binafsi kwa kuunda tume ya kuanzisha mazungumzo ya maridhiano na upatanishi na kuandaa mazingira ya kuanza kwa mchakato wa katiba mpya. Kwa ujumla, katika miaka 5 ijayo, tumejipanga kuongeza nguvu sio tu kwenye miundombinu bali pia kwenye ubora wa huduma zinazotolewa, kusimamia haki, amani na utulivu wa kisiasa ili tuweze kukuza uchumi na kuleta maendeleo na ustawi wa taifa letu. Tutahakikisha tunajenga jamii ambapo miradi inafanya kazi kama nilivyosema kule nyuma. Niwaombe ndugu wananchi, twende pamoja kwenye safari ya maendeleo inayomhusu kila Mtanzania. Wito wangu kwa wakulima na wafanyakazi walioko mstari wa mbele kujenga taifa linalojitegemea, lakini pia kwa vijana ambao ndio nguvu kazi yenye ari na ubunifu wanaojenga kesho iliyo bora, na kwa wanawake na makundi mbalimbali wenye matumaini ya kujenga taifa lenye ustawi na maendeleo jumuishi. Wote twende tujenge taifa letu. Twendeni pamoja tukachague Chama cha Mapinduzi ili haya niliyoyaeleza yaweze kufanyiwa kazi. CCM oye!
Na huyu ndiye Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Ameweka historia kuwa mwanamke wa kwanza kupeperusha bendera ya CCM kuomba ridhaa ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amelivusha taifa kwenye kipindi kigumu cha msiba wa hayati Dr. John Magufuli na nchi ikawa salama. Ameendeleza miradi yote mikubwa ya kimkakati kwa umahiri. Ameongoza mageuzi makubwa ya kitaasisi na maendeleo kwa nchi. Hakika huyu ni sauti iliyongojewa, matumaini ya hakika yanayojenga mustakabali wa Tanzania yenye umoja, amani na mshikamano. Sasa Samia Suluhu Hassan itamlazimu kuzunguka kilomita zaidi ya 36,760 za barabara ili kuwafikia wapiga kura zaidi ya milioni 37. Atatumia siku 62 kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa zaidi ya 70. Na sasa kipenga kimepulizwa, tukutane Morogoro.
Hiki ndiyo chama kikongwe, chama kikubwa, chama chenye nguvu barani Afrika na dunia kote. Piga kelele na shangwe kubwa.